Guys, by the way, on a serious note, muache kukulana raw. Have you seen the recent statistics on the HIV and AIDS prevalence in Kenya? Mumeona venye watu wanaambukizana HIV? Kuna watu hata wanaambukizana knowingly. I can tell you 1.5 million sahi people wako na HIV Kenya, na 2025 alone unasikia ni 20,000 people wamekuwa infected na HIV and AIDS, and out of those 20,000 infected, 6,800 are men, 13,200 are women. You can imagine the numbers are staggering, the numbers are like the statistics manze zinaogofya sana man. What? Yani namba za madem zinaenda ni kama zinataka kudouble hata za men. Yani statistics zinaonyesha like on Fridays badala wasee wanunue condoms, eh? Yani the rate at which people walikuwa wananunua condoms zamani wamepunguza hiyo rate. Wasee siku hizi wananunua on Monday mornings, ndio unapata ati wasee wanabuy contraceptive pills. Watu wanaogopa mimba hata kuliko HIV sahii. Guys, kwani hamuogopi hii shit ama nini ina happen? Ile vaccine ilipatikana ya ukimwi sahii unasikia unafaa kuchukua two jabs, eh? Na hiyo vaccine you can only take it when kama una hiyo HIV, na it's so expensive. You can imagine one jab, one like sindano moja ni 30 million. The second sindano ni 30 million. So you should be having like 60 million in your account so that you can ukuwe sasa uko safe from huwezi pata ukimwi, unaweza enda raw anyhow you want. Guys, tumefika hapa hivi. Hizi statistics si ati ni ya wanyama ama nini. Hawa ni watu wanaambukizwa HIV, na as long as you are a human being you can even contract this virus yourself. So usiona ni kama ati hii shit ati ni ya wasee wengine ati oh, maybe it's not for me or anything. Bro, you could contract it also, na inafaa una take care sana jo. Watu wanapata ukedi vibaya sana sahii. Hmm? Kwanza hii Gen Z, ati unapata mtu anakuambia siwezi kula switi na karatasi. Ati lazima nitoe karatasi ndio usikie venye utamu ya switi iko. Guys, what the hell is happening? Are you fucking kidding me? Mkae rada sana jo. Yaani watu mnaogopa mimba kuliko HIV and AIDS. You'd rather look for contraceptive pills other than kutumia condoms. Saa zingine hata ni poa hata kuabstain hii shit manze. Like hizi ugonjwa ziko, sijui mtaambiwa aje. Ziko man. So hapa ni uabstain, ukule switi na karatasi, ama kama unataka kufunzwa na ulimwengu, enda hivyo kaf kaf. Yenyewe nyama kwa nyama ni tamu, siwezi kataa, but na iko na repercussions zake. Juu apart from hiyo HIV and AIDS, pia unaweza pata vitu kama gonorrhea, unaweza pata hizi STI zote by the way, syphilis, kina chlamydia. Mnadhani mlikuwa mnasoma hizi kwa high school na primary, mnadhani ili hizi magonjwa zilikuwa zinafaa kushika nani? Ni watu kama mimi na wewe. Ni utake precaution ama you become a statistic. Alafu by the way, you're missing out on a lot of fun, trending matters, adventures, educative stuff. If you're not following me on TikTok, just subscribe to my YouTube channel. I'm also on Threads. Very soon I'll start posting on Facebook, so you better be updated, manze.